Wa wilaya unaniwakilisha hapa, lakini kuna vyombo mbalimbali ambavyo viko hapa. Kuna mkuu wa TAKUKURU. Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa? Kwa hiyo najiuliza maswali mengi, uongozi wa hapa Morogoro ukoje? Ninasikia mkuu wa wilaya hata anaunda tume. Tume ya nini? Ukahangaike kuunda tume ya kuchunguza hili? Siingia hapo ndani, hata uchukue kibanda ukae uangalie kwa masaa 5, utaona tu. Paka tume hiyo nayo ukailipe hela na posho. Nataka uozo uliomo humu kwenye soko kuanzia leo ukome. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na wengine wote mlioko hapa, mshughulikie hii swala na lisirisikie tena. Kama ni kulipa 20,000 ni hiyo hiyo, full stop. Ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa nao wapate faida. Nataka wawe matajiri, wawe mabilionea. Na mizigo inayoshushwa hapa, kama amepakia lori, muulize huyo mwenye lori ametoka wapi. Kama amelipia kule Kilosa, ameshamaliza. Huwezi ukamwacha mwenye lori aliyeleta mizigo uje umtoze mfanyabiashara mdogo anayenunua kiroba hapa. Sheria ziko wazi. Na wewe mstahiki meya, nataka ubadilike. Najua umeupata umea wa bahati bahati hapa. Mimi napenda kuzungumza ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Hukutakiwa kuwa meya. Aliyetakiwa sikumrudisha kuwa meya. Na bahati mbaya hata utafutaji wa meya hapo ulikuwa umejaa rushwa, na ndiyo maana katibu wa CCM wa hapa tumemsimamisha kazi. Atajadiliwa kwa sababu alikula rushwa kwa madiwani. Sasa na wewe kwa sababu umeupata umea, simamia kazi, usimamie hawa wanyonge. Na ninyi madiwani wenzangu, simamieni haki kwa watu waliowapigia kura. Udiwani ni utumishi. Hamuwezi mkawa mnapitisha bylaws za kuwaumiza wale watu waliowapigia kura. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi, na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena, kwa sababu nimefurahi. Soko ni zuri, linapendeza, na wananchi wanaofanya humu wana moyo wa kufanya kazi, wana upendo mkubwa, na bidhaa wanazoziuza ni nzuri. Hata wao wenyewe wauzaji ni wazuri, watani zangu wa Morogoro. Tuzingatie sheria bila kuwanyanyasa watu. Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa, nimekueleza huko juu, hakuna cha bairo, hakuna cha bainini, fata sheria. Hakuna kuwatoza tena. Hawa watoza ushuru wako wanaokaa hapa wafukuze, kwa wape kazi nyingine, wakatoze ushuru kwenye vyoo kule mjini. Mnafahamu idadi ya vizimba? Vizimba viko 900. Vizimba sijui vya nini viko 300 na kitu. Hawa watu watakuwa wanalipa kila mwezi, watu wa humu. Anakuja analipa 20, Kama ni kizimba cha benki mnajua mnazotoza. Wanalipa hizo full stop. Unaweka watu wa nini kukaa hapa?